Ushuhuda wa 1980. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
What is the matter with you?
Point of order. Protect me from this nonsense, Mr. Speaker. Basi Mr. Speaker, huyo complainant aje aseme tulimrape.
What?
Aje aseme tulimrape. Maana ilikuwa ni 1980. Sasa mkae chini. That means you are the devil. Na itakuuma. Nitahubiri ukiwa si ugoje uone.
What did you say?
Si umgoje muone. Wait and see. Mimi si rika yenyu. 1972 ulikuwa wapi? 1989 ulikuwa wapi? 1992 nikianza kuhubiri ulikuwa wapi? Leo hii uniambie niandike statement ya ushuhuda wangu. I'm 72. Si ugoje ufike 72. Fala wewe.
God have mercy upon us. Very interesting.
I swear before God, nagojea hiyo 2027 hata mimi. Na if you try me, siongei nikiwa kwa tumbo la mama, naongea nikiwa nimetahiriwa 1972. Peleka hiyo bunge tena. Hatuwezi kukosa kuhubiri kwa sababu ya nyinyi. Mimi hamtanifundisha vile nitahubiri.
Jesus Christ.
I swear before God, hamtanifundisha vile nitahubiri. Mmenikuta nikiwa kwa hii madhabahu. Nilihubiri kutoka wakati wa Nyayo.
No problem.
Na nitahubiri.
What?
Kama ni kuattack, try me, you'll see the consequences.
Hakuna.
Uliza wale wote waliniattack. Uliza. I swear before God, this thing I'll take action.
Kumekucha, kumekucha.
1992 nikianza kuhubiri ulikuwa wapi? Leo hii uniambie niandike statement ya ushuhuda wangu.
Yes, of course. It's right.
Kwani nimesema nilirape mwanamke jana? I'm 72. Si ugoje ufike 72. Fala wewe. Nilikuwa jela, nilikuwa mwizi.
You think it's a funny?
Kuna siku tulirape mwanamke tukiwa watu 8. Nilivuta bangi. That is the message I have. If not, take me where you want. I will preach and I swear before God. I swear I will preach. You like it or not. Then when you are attacking wrong number. Na kama ni mileage unataka, you will get my mileage there. Na kujibu kama mtume, mimi si pastor.
Oh my God. Hey God.
Kama ni jela nichukue, I know utanifundisha kuingia jela.
Oh my God.
Niambie ni jela gani unikute huko. Mind your own business. Hata badala ya muongee mambo ya wagonjwa wale wako kule wanalalamika hiyo kansa, wanalalamika hawasaidiwi. Mnaenda kukaa chini muongee mambo yangu. Na nimetoka kuombea watu wa kansa. Huyo complainant aje aseme tulimrape.
Is there anything wrong with your head?
Maana ilikuwa ni 1980, 80, 82 hapo.
Amefinywa.
Ama ni wewe ndio.
Hold it, hold it.
Ikifika mambo ya kiroho, waheshimiwa, muachane nayo.
Exactly.
Nitahubiri vile mimi najua.
Hapana.
Huwezi ambia kunguru vile italeta nyama kwa Elijah. Sasa leo hii ndio mimi nikaandike statement.
Yes.
Nilirape. Tulirape wanaume 8. Wako wapi watu tulirape nao? Wako wapi?
Ewe.
It is my testimony to tell people that devil is a liar.
What?
Devil is a liar.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
You are a liar.
Hey!
Ushindwe na ulaaniwe na ufe kabla wakati wako.
Komanda, tunakupenda sana.
Yes.
Unachezanga gitaa vizuri sana. Lakini umeguza live wire.
Why you talk to me like that?
Nimeona ulisema vile mlirape mwanamke mkiwa wanaume 8.
The idiot is back.
Na unaringa nayo kwa kanisa. Kama akili yako ili evaporate ikaenda na saitani.
You are not normal.
Kabaki wewe ni skeleton, kitu haina akili. Hebu nikuelezee my friend.
Do you know who you're talking to?
Kuna vitu hatufai kuwa tukitaja mbele ya watu.
Allah.
We know that's a heinous crime yenye ina deserve wewe. That's a treasonous act.
Sema kimeumana.
Unafaa kuwa umefungwa na umemalizwa. DCI, mlituuliza Jumaisi yako wapi? Sasa tuko na Jumaisi mwingine walirape mwanamke mmoja watu 8.
Really?
Na anaitwa Ng'ang'a.
Ng'ang'a gani? Wewe mtu mjinga sana. Oh my God.
Kama Ng'ang'a atafika kesho kutwa kama hajafungwa, wanawake wote tunaandamana hadi kanisa ya Ng'ang'a.
Jaribu. Jaribu ni kung'oe meno.
Wanawake, mnanisikia? Ati mnatoa nini? Suruali. Suruali na nguo. Tunaenda kwa hiyo kanisa. Hata Ng'ang'a warape mwanamke si bado ni one time?
Wewe. Acha tuachie hapa sababu sitaki kukobana na wewe.
Hata DCI wanyamaze si bado ni one time?
My lord.
Sijashikwa bado, tumana si ukuje. Chukua direction, ukigugu hii picha itakuonyesha mahali niko.
Ai. Ai, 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 ai.
Nashikwa saa ngapi? Nashikiwa nini?
Hizi mama yako.
Ile ya kofi iliisha.
Are you crazy?
Mnasema nilipiga mtu kofi.
Yes.
Na Yesu ile alipiga watu na bokora. Wewe usiyenipenda toka kwa, wacha kunisikiliza. Wacheni nihubiri, nikimaliza sasa wale watakuja. Sasa mwachukue mkawatairishe. Lakini mimi sitatahiriwa tena. Nitahubiri mkiwa hai ama mkiwa kwa kaburi. Nitahubiri.
Sasa wakuu, tulikuwa tumekubaliana kuna watu wawili hawafai kutajwa kwa criticism, si ndio? Tulikuwa tumesema Komanda na Gachagua. Si tulikuwa tumekubaliana hivyo? Sasa Esther Passaris ametaja Jemo na DCI kwa sentensi moja. Hiyo ni violence. Kwa sababu Jemo ile comeback ameileta, amesema kama Passaris anaona yeye ndiye alikuwa victim kulingana na ile testimony alikuwa ametoa, basi aende kotini aripoti. Sijui tutaimba mara ngapi. Jemo na Gachagua usiwahi waingilia, kwa sababu criticism yako inaletanga comeback zingine moto moto moto. Sasa ukisikiza comeback za Jemo vizuri, unajua huyo sio mtu wa kumtafuta kimaneno, cause ako very genius ikifika ni kupeana feedback. Eh? So amesema lazima Mr. Speaker amprotect. Na kama ni kumshika, anasema waende haraka haraka ama wamwambie wataka kumshika lini, yeye ajipeleke police station, alafu awaambie ile police station atakuwa. Huyo ni Jemo, huyo ni commander. So sijui tutaandika kwa mabango tuweke Gachagua na Jemo, kaeni mbali na hao watu. Hao watu ni kings of comeback. Na Jemo anasema this time round lazima atatake legal action. So wacha sisi tuone venye kutaenda, kwa sababu we ukiattack Jemo, hiyo ni shauri yako. Anyway guys, thank you very much. Keep on subscribing. Make sure una share the link, then tusonge. Hiyo sio design au vipi? So goodbye. I wish you a nice weekend in advance.